Wananchi Young Africans Sports Club wameondoka na alama tatu muhimu nyumbani Benjamin Mkapa. Kipindi cha kwanza Yanga walicheza pira magimbi, mpira ambao ulikuwa hauvutii, mashabiki wengi walikuwa wanasonya, lakini kipindi cha pili Azizi Andabwile anaingia kucheza eneo la kiungo ulinzi, Dumbia anaingia kucheza juu yake kidogo, wakati winga moja anaenda kucheza mwamba kabisa, na si mwingine ni star wa timu ya Yanga Pacome Zouzoua. Yanga wana flow vizuri, wanarudi kwenye moto wao, wanaibuka na ushindi wa mabao 3-0. Kipindi cha pili wakiwa na kiwango bora sana, lakini kipindi cha kwanza soka walilocheza lilikuwa halivutii. Katika eneo la kiungo mwalimu aliamua kuanza na Bala Musa Conte sambamba na Lassine Kouma juu yake kidogo. Bana Bala Musa Conte afanye kazi ya ziada sana kuituliza timu ama kuwatuliza wananchi. Hakuonyesha kiwango kizuri, alikuwa mzito, alikuwa anachelewa kufika kwenye maeneo. Mwisho wa siku Pamba walikuwa wanatamba, wakawa wanajiona wao ndo wao, na ndio maana unaona hata goli ambalo walifunga Yanga lilikuwa ni la kona. Kipindi cha pili Mohamed Hussein anatoa assist, Pacome Zouzoua anatoa assist kutoka ule upande wa kushoto, Yanga anaibuka na ushindi. Yanga ya kipindi cha pili sasa ndio imeonyesha uwezo, lakini Yanga ya kipindi cha kwanza Romain Folz anatakiwa aongee na vijana wake wote akiwapa nafasi wafanye vizuri dimbani. Nilimwelewa, alifanya mabadiliko ya wachezaji zaidi ya 6 ambao tumewazoea, na ndio maana kuna kitu kama kilikosekana, lakini kipindi cha pili Yanga imerudi kwenye ubora wake, wananchi wameshinda mabao 3-0. Hiyo